Jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu si kwa wapi. Nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatresi? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwenye nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi je, mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Hivi kweli nyinyi madiwani kwenye kata zenu kweli hamna mtu anayeweza mmoja katika wananchi wote wanaokaa kwenye kata yenu? Hakuna mwananchi mmoja anayeweza kujenga kivuko mpaka ifike hatua tuna hela ya kujenga vivuko, alafu mahitaji ya kujenga vivuko tunayo, wananchi wetu wanapata shida ya kuvuka, barabara ni mbovu, hela ipo, tunasubiri mkandarasi mmoja ajenge vivuko 25, 21. Kwani huu mfumo wa manunuzi umekuja kutuadhibu na kuturudisha nyuma au umekuja kufacilitate na kuweka ufanisi kwenye utendaji kazi wetu? Nilimshamwambia mstahiki meya, madaraja hayo yajengwe. Sasa ole wenu mbaki na hela, madaraja yajengwe, alafu nisikie wananchi wa Arusha wanajirekodi ya kwamba bwana huko hatupiti. Nini hapa maji yamembiwa, daraja limeondoka. Mimi nauliza tu mstahiki meya, mkuu wa wilaya, hebu check kwa meya pale. Ile hela ya kile kivuko ni kwenye hiyo kata ndio. Hicho kivuko ndio kipangwa kujengwa ndio. Na hakijajengwa ndio. Na kamata kuanzia yani mimi nikawaambia mimi ni mara 10 niwe kiongozi wa siku hiyo. Lakini niwe na maana kwa wananchi naoongoza. Kwani diwani akisimamia mradi wa kata yake kwenye daraja kuna ubaya gani? Oh, unajua madiwani hao wana watu, nyinyi wenyewe si mna watu. Kwa hiyo mnataka mbaki mle. Hii jambo alikubaliki.
Kuna maneno yanayosemwa kwamba haya ni maneno ya kwenye Biblia. Wafalme, mfalme yeyote ni yule mtu anatoka kwenye jamii ambayo ndogo sana, na hakunaga mfalme ambaye hakunaga mtu anakuwa mfalme, yani kama rika akina mzee pale mheshimiwa, afu unasema huyu tunampa ufalme. Mfalme anaandaliwa, na sisi tunasikia, tunakaa na watu, watu wanasema zidi yako mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa namna unavyogusa watu. Sisi tunakaa na wananchi na wananchi wanazungumza mengi zidi yako. Watu wakisema, na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako. Na tunasema sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tumepangiwa watu, lakini mimi siogopi. Nishakuwa mwenezi wa wilaya, ni Mungu kaniweka, nimekuwa diwani, ni Mungu kaniweka. Na Mungu huyo atanirudisha hapa. Na Mungu akinirudisha, napenda nikae pale au nikae hapa. Na umekaa hapa kama mheshimiwa mbunge. Chukua hayo maneno, kaendelee kutafakari, wewe ni muombaji. Na sisi tutabeba jina lako tunapeleka madhabahuni. Mungu atakubeba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutupa wewe, kwa sababu kazi unazozifanya zinaonekana, lakini kwa wale watu ambao Mungu amenyima nafasi ya kuona, wao wanaona kwenye macho, hawaoni rohoni, wanaona kwamba kazi unayofanya haiwapendezi wao. Lakini leo niliwahi kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Wananchi wa Arusha tuliwahi kubahatika kuchagua kiongozi. Kiongozi huyu amekuwa ni mtu wa kutengeneza matatizo. Tulikuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha tuliyemchagua yule bwana, sababu tulimchagua kiongozi asiyejitambua. I repeat, narudia mbele ya macho yako kuomba msamaha kwa niaba ya wananchi wa Arusha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee pia kukuomba msamaha hata kwa hilo ambalo ameenda kudhalilishwa msaidizi wako. Unajua Wamasai wanasema mzee hana mapafu, yaani we tayari ni mzee wa mkoa huu wa Arusha, umri mdogo, lakini wewe sasa ni baba. Utatupokea sisi vichaa, utatupokea wenye akili na wenye hekima, utatupokea. Na nikwambie, una Roho Mtakatifu. Jirani yako alikaa ujamaa, aliposikia unakuja amepita hapa, utafikiri amechomwa moto. Maana yake uongo na ukweli zinajitenga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi madiwani hapa, unajua wakati unazungumza hapa umesema Rais Samia ni kweli hana deni na sisi.